Tumsifu Rabi wetu Yesu Kristo. Somo letu ni kutoka Zaburi ya 107 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokomboa na mkono wa watesi. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki, akawaponya na shida zao. Kichwa cha somo: fadhili za Bwana ni za milele. Tazama, wana wa Israeli walikuwa wakienda Yerusalemu na kuzimba hizi zaburi ama kusemezana, kujibizana. Na katika zaburi hii ya 107 tunaona wanamshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kumbuka hao watu walitamani sana kukombolewa na watesi wao. Tunaambiwa walitazama mji, wakasema watafute mji ambao wataweza kukaa na kuiponya nafsi yao, lakini haikuwezekana. Wakaona kiu, wakaona njaa, lakini ilifika kipindi wakaamua kumlilia Bwana. Bwana, nasema mstari wa 9, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watu wa Mungu, katika taifa letu haswa Afrika kwa jumla, watu wengi wanalalamika jinsi maisha yamekuwa magumu, kazi hakuna, uchumi umekuwa ni wa kusikitisha sana na kuvunja moyo. Lakini kinachonifurahisha katika kazi yangu ya utumishi mwaka huu huu, wako wale walikuja kutoa shukurani kwa sababu Mungu amewabariki na nyumba. Wako wale wametoa shukurani, Mungu amewapa kipaji cha kupata mtoto. Wako wale wametoa hata fungu la 10 kwa sababu Mungu anazibariki kazi zao. Wako wale hata mazao ya shambani wameleta kama shukurani kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba katika yote wanaopitia, katika kutangatanga kwao kutafuta riziki za kila siku, wanasema wanamshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake. Wapendwa, kuanzia Januari hadi leo Disemba, inatupasa kuangalia nyuma na mahali tumefika. Ingawa mambo yamebadilika, uchumi umebadilika, lakini tunaziona fadhili za Mungu. Tuwe na shukurani na kuhesabu yale Mungu ametutendea. Hakuna mwanadamu ambaye hana shukurani. Mungu ametupa chakula, wengine tumesomesha, wengine maisha yametuendeleza vile tulivyo, wanalipa nyumba zao, wengine wamechukua mkopo na kulipa mikopo yao. Si kwa sababu hawa ni bora, lakini hata mambo yanapobadilika, fadhili za Mungu hazikosekani kuonekana kwa mwanadamu. Mwimbaji mmoja baada ya kupitia hali ngumu sana, na kawa akiangalia mateso anayopitia na shida, mawazoni mwake ikawa kila wakati ni kuwaza shida na kuyaona yale mabaya. Lakini alipokaa chini na kutazama nyuma na akaanza kuandika baraka zile Mungu amempa, ndio akatunga huu wimbo, Count Your Blessings, name them one by one and you'll see what the Lord has done for you. Ya kwamba hesabu baraka moja kwa moja Na utaona yale Mungu amefanya katika maisha yako. Fadhili za Mungu ni za milele. Wakati mwingine shetani anatudanganya na anatufunika macho tusione zile fadhili Mungu anazitendea katika maisha yetu. Tunakaa kuanzia Januari mpaka Disemba, hakuna siku moja tumeenda kanisani kumwambia mtumishi wa Mungu, nimekuja kumshukuru Mungu hata kwa afya aliyotupa. Kuna wengine hawajaenda hospitali tangu Januari. Kuna wengine hawajalala njaa tangu Januari, lakini wameshindwa kuziona fadhili za Mungu. Wana wa Israeli wanapokuambia fadhili za Mungu ni za milele, kumbuka waliokombolewa na Bwana ni wale waliokombolewa na mkono wa watetesi. Unaweza kukaa na hujaona ukipigwa vita katika maisha yako, lakini kwa sababu Mungu alikukomboa pasipo wewe kujua, na ukaona biashara yako inaenda vizuri, maisha yako yanaenda vizuri, huduma yako inaenda vizuri, kwa maana fadhili za Bwana ni za milele. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa neema nyingi ametupatia hadi tunapomalizia mwaka. Tunahitaji kumshukuru Bwana kwa wema wake. Kama sio wema wake kwa ndoa yako, kama si wema wake kwa masomo ya watoto wako, kama si wema wake kwa kazini kwako, ungefika mahali umefika. Lakini tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila wakati tunapotoka na kutembea, tunaporudi nyumbani, fadhili za Bwana ni za milele. Katikati ya mwaka nilipata ajali, na nilipofika pale hospitali nilikuta watu wakilia sana. Pia wao wamepata ajali, na wengine walikuwa wamekata tamaa, na nilikuwa katika maumivu. Na katika kipindi hiko kumshukuru Mungu si jambo rahisi, lakini nilimwambia Bwana, nisaidie kukushukuru hata jinsi nilivyo. Maana kumbuka, Bwana aliyaona yote tutakayoyapitia na alijua ni vipi atakavyotusaidia. Wapendwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunapomalizia mwaka, usikose kumshukuru Mungu, ukamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.